Na mpenzi mtazamaji wa MWK TV, karibu tena kwa mara nyingine kabisa, tunaingia uwanjani. Moja kati ya nafasi kubwa ambayo tunakwenda kuipata, tunaingia kwenye kipindi chako kizuri kile kiitwacho Today Now, ambacho ni kipindi ambacho kinakuwa kiko na vibe sana, hasa katika sekta ya music, ambako tunaendelea kupiga mastori na wasanii kadha wa kadha, na kama unavyokuwa mfuatiliaji wa kipindi hiki, tunakuwa tunazungumzia mambo ya mziki ya wasanii, maisha yao, lakini pia na vile ambavyo mziki wa Uvira unavyoendelea kwenda. E bwana, leo ni Today Now ambayo tutakuwa na mgeni rasmi ambaye tayari yupo katika studio zetu, yuko katika mjengo wetu. Cha kufanya tu kama unataka kufuatilia story hii, ingia tu kwenye Mwana Wekaya pale, alafu tafuta story hii. Cha kukuomba tu usikose kusubscribe, kushare kwa watu wengine wapate kujua ile story, lakini pia usikose kugusa kabisa na kikengele kile ili uwe na wa kwanza kupata notification katika taarifa zetu ambazo tunakuwa tunaziandaa. Lakini kingine kabisa kikubwa kikubwa, usikose kucomment na kulike. Moja kwa moja bwana, kitu kikubwa ambacho tumefaa tuwe hapa, tumepata bahati kabisa kutembelewa na mtu mkubwa sana ambaye tuliona sio vizuri kabisa tushinde kumkaribisha. E bwana, anaitwa El Presidiaro. Mzee, karibu sana, karibu sana sana sana.
Asante, nimeshakaribia.
Cha kwanza ambacho naweza nikakifanya hapa, ngoja nikupimie kwanza kahawa kidogo ili upoze koo, kwa sababu najua kabisa hata hivyo utakuwa japokuwa kulikuwa kamvua leo, lakini lazima twende hivyo hivyo.
Asante, asante. Na tangawizi imo. Yeah. Yeah, itasaidia.
Asante sana. Karibu tena,
Tumeshakaribia.
karibu tena.
Yeah.
Vipi, jisikie hupo home?
Nipo home kabisa.
Labda ulitarajia siku gani ambayo labda tungekutanana hapa ili tupige mastori?
Sikuwa natarajia, lakini kimawazo tu kifikra nilikuwa najua sababu na maneno ya kuongea inabidi nifike pale, ghafla tu niko mjengoni.
Ndio.
Yeah.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona niko na El Presidiaro na tunaanza moja kwa moja kwenye mastori zetu tukishusha kabisa kahawa ya moto. Asante sana, karibu mzee wangu, karibu sana.
Tumeshakaribia kweli. Yeah.
Okay, tunashukuru kwanza wewe kututembelea katika mijengo yetu, kwa sababu tulikuwa tunaangalia out timing, tunaweza tukafanya nini ili tuwe na wewe hapa, lakini God amebless, leo hii tupo na wewe.
Yeah.
Najisikia furaha sana sana kupokea mtu mkubwa kama wewe.
Nami pia nafurahi kabisa kupokelewa hapa.
Okay. Naam, tuanze na lipi? Hacha tuanze moja kwa moja katika ubinafsi wako, hasa katika ubunifu wako wa mavazi.
Yeah.
Kwa nini uliamua kuwa mbunifu wa mavazi?
Mbo sikuamua ila ilinibidi nifanye hivyo sababu inabidi kutafuta angalau kidogo, na mimi ni mtu ambaye napenda muonekano mzuri, napenda sana kufanya madesign tofauti na ambavyo watu wanazoea.
Ndio. Okay. Ndio.
Ndio kwa maana nikajikuta nilizaliwa kwenye familia ya wa couturier, acha nami pia nijitupe nifanye hivyo, ikawa kwangu kazi na inanisaidia pia kufanya ma creation za mingi.
Ndio. Okay. Tunajua kabisa jiji la Uvira kwa sasa kwamba hakuna mbunifu wa mavazi kama El Presidiaro.
Yeah.
Watu wengi wanajiuliza maswali kwamba huyu jamaa ana uwezo gani wa kuwa anabuni mavazi, kwa sababu kuna baadhi ya matukio ambayo umeshaga yafanya hata kwenye matamasha zikashangaza watu wengi sana.
Yeah. Ndiyo.
Labda kwa hayo matukio unakuwaga unayafanya au kwa ubunifu wa mavazi unakuwa unayafanya, wewe uliweza kuminspire nani ambaye alikufunza ukawa mbunifu wa mavazi?
Bo, sina mtu ambaye alini inspire mais nilikuwa inspire na vitu mingi, sababu kwanza ni kwenye familia, sababu wadada zangu walikuwa wanashona.
Ndio.
Dadangu mkubwa tena alikuwa na esthétique, alikuwa akifanya mamodele zake, nachunguza sana, afu na mimi nahitaji tena niongeze kidogo kwa ambacho yeye alifanya, na nikawa tu nachunguza sana mafilamu, surtout madessin animé, sababu naikala sana kwa madessin animé, nilikuwa na ile mavazi zao gisi wanafanya fanya vya kwao ndani zinanipa inspiration ya mingi, najikuta niko artiste, nikiimba nyimbo directement nawaza ile nyimbo inaweza ikafaa kuwa na nguo gani, directement naanza dessiner zile nguo na dessiner, mwisho inanibidi nikae kwenye machine na mimi naanza kazi.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Okay.
Na nitaka niseme kitu, sio tu kusema mimi peke yangu ndo designer, hapana.
Ndio.
Ni wengi ambao wanafanya kazi nzuri hapa ya fashion, lakini utofauti ni labda wao hawajajifungua, wanabana tu, wanaendelea kuwa lokale, niseme vile, sababu Mseme hawajitoshi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anafanya kazi yeko kwenye atelier yake akisubiria tu client akuya mshone libaya au pantalon bishie pale.
Ndio.
Et pourtant monde inajiattendre kubingi kutoka kwake.
Ndio.
Labda tunaonaka manguo hapa ya ba agent ya l'État.
Okay.
Ghafla tu nasikia wanakuambia zilitoka Chine. Est-ce que pour que chemise ya simple vile itoke Chine, Kongo kulikosa kutiria kushona vile? Bon, ni ile labda tulikuwa tujajifungua melite, nadhani niko mba kwanza bananza ile elite.
Ndio.
Inabidi zile vazi zote zilikuwa nashonewa hapa hapa.
Okay.
Yeah.
Na kwa katika kazi yako hiyo ya ubunifu wa mavazi, unaweza kuwa ulianza na miaka mingapi na kwa sasa una miaka mingapi?
Yeah. Bo, nilianza zamani kushona lakini nilikuwa siyakuwa professionnel. Professionnellement nilianza mu 2014. Ndo nilianza shona nguo natembea nayo, kila mtu anaona alijishonea nguo anavaa.
Ndio.
2014 kipindi hicho na ndio tunaanza Blackman Sound. Nikakuwa navalisha group nzima Blackman Sound, tukienda kwenye mashow, kwenye maaward na tulisifika sana kwa masuala ya mavazi sababu ya hiyo couture yangu.
Ndio.
Na baada ya miaka 5 nikawa tu najishoneaga mimi mwenyewe na marafiki, wasanii wenzangu na familia tu.
Ndio.
Ilipofika 2019 ndo nilijilancer sasa professionnellement, na nikafungua milango kwa watu wote na tukaunda directement marque ambayo ni griffe yetu inaitwa Erda Fashion.
Okay.
Na kwa sasa siko mimi mwenyewe, tuko wengi ndani ya Erda Fashion, tunatumika kwa pamoja na tutaendelea kutangaza creation zetu na uva kupitia Erda Fashion.
Ndio. Na wakati ulianza kutengeneza hizo nguo, ulianza katika design gani ya nguo? Ulianza katika kutengeneza matrousers za wanawake, masuruali au ulianza kujibania kwa design gani ya nguo?
Mbo sana nilianza na manguo niseme mabubu, hii mabubu ya Kinaija ambazo zilivuma hapa nyuma nyuma, mimi nilizivalaka zamani sana.
Ndio. Ndio.
Ma 2013 nilikuwa nishaanza zivaa, 14 wakati tunaanza na Blackman Sound. Kwanza ukichunguza kwenye award ya Le Messager du Peuple 2014 15 utagundua kuna mavazi fulani ambayo tulivaa zilikuwa ewa unique.
Ndio.
Uvira hizo nguo zilikuwa haziyatoka sana, sababu tulikuwa tunafanya mbele tu twende imba, tunachora design ya vazi ambazo tutavaa.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa navaa tofauti sana na wengine wasanii.
Ndio.
Na kuanzia hapo nikaanza enda najideveloper, tukashuka mapantalon, ma veste mpaka tunafika leo. Ujuzi umeshakuwa wa kutosha, japo bado tunaendelea kufanya utafiti.
Safi sana.
Yeah.
Tuingie in deep moja kwa moja katika familia yako.
Yeah.
Kabla El Presidiaro hajaanza kazi ya ufundi cherehani, hasa katika swala la udesign wa mavazi, huenda kuna mtu yoyote kwenye familia, labda grandfather, grandmother, labda kuna mtu yoyote ambaye alikuwa na kazi hiyo ambayo wewe ulikuja ukamrithi?
Yeah. Ndiyo, na sio mmoja. Nina wadada sita na kwa hao wa sita nilikuta watatu tayari wameshaanza shona.
Ndio. Ndio.
Watatu, na baada ya hao watatu mwingine mmoja akaja kuongezeka, mwanawake sita, wanne ni wanashona.
Okay.
Ya, na ni wote ni wakubwa kwangu.
Ndio.
Niliwakuta wanashona, ikabidi nijiunge nao na tunachapa kazi, ila kwa sasa wote wameolewa. Kila mtu iko kwake, mimi ndo nabaki sasa na throne ya familia mkadri ya couture.
El Presidiaro, unadhani nani ambaye alikuwa kichwa wa kuzalisha vipaji vya ushonaji wa mavazi kwenye familia yenu?
Kichwa alikuwa ni babu yangu ambaye anamzaa mama ambaye anaitwa Mzee Sebu Selemani Bujaga. Watu wengi wanamfamia, ndio mwenye alikuwa mwenye sikia sosi.
Ndio.
Mbo naye aliévoluer wakati alianza maisha yake alikuwa fundi cherehani vile vile. Ikafika wakati akapata pesa, akaachana na ufundi cherehani akaingia masuala ya pombe. Alikuwa mtu wa kwanza kupata contrat ya Bralima, ile ikamfanya aache ufundi cherehani.
Ndio.
Sasa akawa na principe moja, kila mtoto wake akiolewa atamzawadia mashine ya coudre, ile mashine ya kushona.
Ndio.
Na mama yangu ndo alikuwa mtoto wake wa kwanza, na wakati alipoolewa akampa ile mashini.
Okay.
Mpaka sasa ile mashini ipo ndani ya nyumba pale.
Kweli.
Donc iko na plus ya 50 au ma quarantaine d'années.
Okay.
Wakati kila mtoto akawa anazaliwa anakuta ile mashini pale. Na mama pia akakuwa anashona, ila hakukuwa anashona sana kushonea wa client, alikuwa tunashona manguo zetu za nyumbani ukizaliwa, tuvitu tudogo tudogo anaunganisha pale. Na mimi nikazaliwa nikakuta ile mashini pale.
Ndio.
So nikajikuta kumbe ilitokea kwa babu, mama, wa dada mpaka na mimi nikafuata na leo nafanya kazi.
Okay, safi sana. Tunashukuru kwa hiyo historia kidogo ya familia yako hususan katika kipaji chako cha ushonaji wa manguo. Tuzungumzie sasa kuhusu faida ambazo unakuwa unazipata katika ushonaji wako wa manguo, lakini pia na zile hasara.
Yeah.
Kwenye upande wako tuanze kwenye faida. Toka uanze shona, unahisi kuna kitu gani ambacho umeshawahi kukipata kwenye ufundi wako wa kushona nguo? Kuna faida gani ambayo umeona kabisa hii ni faida ambayo umeipata kabisa kwa 100%?
Kusema kweli faida zipo tena nyingi tu. Gisi nipo hivi fashion inasaidia sana.
Ndio.
Mpaka na kwa masuala ya music fashion ndio inagharamia muziki.
Ndio.
Ya, mimi mwenyewe ilinisaidia kwanza. Siendaki ovyo kuuza manguo kwenye maduka.
Ndio.
Tangu nilipojua kushona vizuri navaa navyofanya mimi. Labda kiviato tu ndo na ingine ma accessoire, na nguo presque zote nazishona mimi ambazo mimi navaa.
Okay.
Mpaka kwenye mascène, kwenye mapodium kama ninaimba na vaa nguo zangu. Ile ni avantage ya kwanza, na siko peke yangu pia, mpaka na biko karibu yangu hawaendi tena sana kununua mavazi kwenye maduka.
Ndio.
Na ya pili, navyoshona vile vile napata pesa. Na pesa ndo inanisaidia kwa gharama zote, kununua simu, kununua mega, kununua vyote, niseme hivyo.
Ndio.
Nasaidia pia mpaka nyumbani, tutakuwa na besoin hata ya dagaa ya 2000 francs itatoka mkutire.
Ndio. Ndio.
Kwa na besoin ya kusaidia mtoto fulani hata mwezi moja mbili kwa masomo, natoka mkutire.
Okay.
Yeah, donc avantage za mingi couture ndo inaniweka.
Ndio.
Yeah.
Vipi katika faida za upande wa watu ambao wanakujua hususan katika makampuni na mambo mengine ambao wameshajua ufanyakazi wako, hasa kwa wale ambao wanakuwa wanakutazama hasa katika ma event unazokuwa unaziandaa, lakini pia kuna baadhi ya maawadi zinakuwa zinapangwa. Je, kwenye upande wa makampuni kuna kampuni yoyote ambayo imesha kuja kukusajili na kukwambia tutafanya na wewe kazi au hakuja kuwa kampuni ambayo ishawahi kujitokeza?
Uvira niseme labda hakuna ile culture ya makampuni kutumika na watu. Nafanya kazi yangu peke yangu. Kwenye hiyo ma award tunafika, nafika kama mimi na kuna mara nafika kama Erda Fashion, na nikifika pale sababu tuna vipengele vingine vingi kwenye Erda Fashion, tunasaidia pia wasanii masuala ya clip, show.
Ndio.
Ukiwa unahitaji uvae vizuri kwenye show tunakusaidia. Clip vile vile. Mbona ba artiste tunawasaidia moja mbili tatu, anaweza akawa client wetu na tunapunguza prix kama nakuya. Mbo makampuni hatujatumika na makampuni sababu Uvira hamna ile culture, na labda sababu mabo manque ya matériel nayo hatuyakuwa na mamashini ziko professionnel sana, labda ndo wanakuwa na maréticence niseme vile, ila kazi sisi tunachapa tu na inshallah tutatimiza malengo.
Okay. Ndio. Safi sana. Hacha basi tuzungumzie kuhusu hasara. Vipi katika upande wa hasara?
Hasara ya kwanza mbo nasemaga mimi serikali manque ya mamatériel kwanza, hatuna vyombo, kisha serikali nayo itusaidii. Kila mwaka tunawalipa, tunalipa ile mafrais zao, ile mataxes za leta, mais hatuonaki revenu kutoka kuleta.
Ndio.
Na unaweza ukapata incendie, ulilunguza nguo ya watu, leta itakiwa kusaidia.
Ndio.
Pourtant kama unalipaka ile frais za leta, leta inapaswa kuwa na masecours fulani fulani kupitia sisi ambao tunatoa ile pesa kwenye serikali.
Ndio.
Ile ni hasara. Na ya pili, Uvira atupatai ma matériel ya mingi.
Ndio.
Kuko tissu yenye ndoza tafuta Uvira sitaipata. Nabidi ende Bujumbura, Goma, Kampala. Sasa kuta mimi niliona nguo ambayo inabidi niifanye, niishone vizuri, kumbe nitasumbuka tu sababu ya tissu fulani. Inabidi nianze zunguruka mavieti makombo kombo kutafuta, labda ndio unaweza ukabahatisha kakitu ambayo kanafanana kidogo na ile tissu.
Ndio.
Mais ma magasin hapa labda ba commerçant yetu njoo abayafanyikiwa zaidi, au labda hakuna marché, nikiwa mimi mwenyewe hawezi enda rangua rouleau ya 1000 mètres juu yangu mi peke.
Ndio. Ndio.
Labda ile ndio inatuma tena ba hatuna ma matériel niseme vile.
Ndio.
Yeah.
Okay, na kwenye kutengeneza nguo zako hizo zinaweza kwa nguo moja unaweza ukachukua muda gani uko unatengeneza nguo moja?
Yeah. Yeah. Bo, inatokana na modèle.
Ndio.
Kuko nguo yenye inaweza isha hata mu 30 minutes.
Ndio.
Papa unakata pru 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 30 minutes unavaa nguo.
Okay.
Une heure unavaa nguo. Yeah. Donc inatokana na modèle.
Safi sana El Presidiaro. Tunashukuru katika moja kati ya kipaji ambacho watu wengi walikuwa wanataka kukijua kwa sababu Umeshashangaza sana Uvira kutokana na muonekano wako hususan katika swala la mavazi. Hata tuzungumze basi katika sekta kipaji kingine cha mziki.
Yeah.
El Presidiaro ni nani?
El Presidiaro ni kijana kwanza kama wengine, mwanafamilia na pia bon, ni artist, msanii, nafanya kazi ya music na ni msanii mwenye kujitegemea, mwenye courage mingi sana na napambana na hali zote, niseme hivyo.
Ndio. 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 Okay.
Yeah.
Tuanze baada ya kujua El Presidiaro ni nani. Tujue sasa, twende katika swala zima la El Presidiaro. El Presidiaro ndo nini?
Yeah. Hiyo jina El Presidiaro ni jina tu.
Ndio. Maana kuna L, kuna EL na kuna ile Presidiaro.
Ndiyo, El Presidiaro.
Ndio.
El mbo iko na signification ya mingi bo muma sense zimoya ni seigneur, iko na jina moya grandeur, sa majesté.
Ndio.
Bo na ni article tout ça le la mwingine angle.
Ndio.
Presidiaro ni tofauti sana na gisi watu wanafikiria au wanazani.
Ndio.
Presidiaro ni portugais ambao maana ni détenu.
Okay.
Détenu spirituel, niseme vile mwingine maangle mais ni détenu.
Okay.
Msanse batu wote watasikia prisonnier.
Okay. Unahisi asilimia ngapi ya watu ambao wapo hapo Uvira ambao wameshaelewa jina lako kwa uweledi?
Sio wengi, sababu wachache ndo wameshaniuliza nikawajibu hivyo, lakini wengi hawafahamii maana ya hiyo jina. Wakisikia El Presidiaro, Presidiaro wanaona ile ndani ya Presidiaro mko president, wanadhani ni kama hivyo, lakini haiko hivyo.
Ndio. Okay.
Yeah.
Huo ubunifu wa kutaka kutengeneza jina ambalo wengine wasilielewe, huenda kwa watu wengine ambao kama ulivyolisema ndo wanalielewa kwa haraka, ikiwa sio watu wa bara la Afrika ambao wanaelewa El Presidiaro ni jina fulani kama unavyoelewa wewe.
Yeah. Yeah.
Vipi, hakuhisi kama unaweza ukaleta tofauti au complication kwa mafanzi zako, lakini pia na wale ambao wanapenda mziki wa El Presidiaro?
Mbo complication itaweza kuwa na hiyo hiyo El Presidiaro pia mbo mzingine lugha ina maana tena nyingine.
Ndio.
Ila mimi kama mimi nilikamata kwa hii ambayo signification ambayo mimi nakupa saizi, na ni jina tu nilitoka labda kwenye wengine hawezi jua.
Ndio.
Mbo inspiration natoka mbali pour que artiste atunge nyimbo ni inspiration, na mimi inspiration yangu ilianzia pale kwenye jina, sababu ni jina ambayo nilianza tumia avant sianza imba, ilikuwa ipo tu, ila watu walikuwa waelewi kwa nini najiita vile.
Ndio. Okay. Ndio. Okay.
Na labda kwa siku za usoni watajua zaidi kwa nini nimejipanga hiyo jina.
Naam, El Presidiaro, tuko katika mji wetu wa Uvira mkoani Kivu Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Yeah. Yeah.
Tuanze katika area ya mji wa Uvira.
Yeah.
Unahisi asilimia mia ngapi ambao wanamfahamu El Presidiaro?
Hapa Uvira mbo siwezi penda nijisifu sana na siwezi nikajiponda sana sababu mimi najiona kawaida tu, lakini Uvira nafahamika.
Kwako wewe mwenyewe. Ndio. Ndio.
Na sifahamiki tu sababu ya music. Nafahamika kwanza kama mzaliwa wa Uvira sababu nimezaliwa hapa.
Ndio.
Nafahamika kama couturier, nafahamika pia tena kama mwanamuziki.
Ndio.
Donc Uvira wananifahamu. Kuna watu wengi wananifahamu na hawajui kama naimbaka. Na wakiniuliza nakataa, sio mimi, ule ni mwingine.
Ndio.
Sababu na kuna mara napima kujitofautisha mimi wa music, mimi wa couture na mimi kama mzaliwa wa Uvira, mimi kama mwanafamilia.
Ndio.
Kuna mara nafanya hivyo, lakini watu wanaenda naelewa sasa, wameshagundua kuwa ni mimi tu.
Okay, tunajua El Presidiaro watu wameshakufahamu.
Yeah.
Ila kivyangu nahisi kama kuna utata kidogo, kwa sababu kuna mtu ambaye anataka ajue El Presidiaro ambaye ni fundi cherehani, na kuna mtu ambaye anataka kujua El Presidiaro mwimbaji wa music, lakini pia kuna mtu anataka kujua El Presidiaro wa kawaida.
Yeah. Yeah.
Unaweza kuvibebaje vyote hizi tabaka zote tatu kwa mkupuo?
Ndio maana kichwa natumika sana, kichwa natumika.
Ndio.
Kuna mara najifanya tu kawaida ile mabling bling, ndio maana huwezi niona sana na machene nini.
Ndio.
Bo, sasa niko msene ku podium ndio nenda navala hata chaîne tano, montre nini.
Ndio. Ndio.
Mais sasa niko mquartier, niko na ba petit venye il faut Ni watume hata wanisaidie kuniuzia mai pale ya baridi. Mbo ukimtuma na maarrogance za mingi, una maswaga mingi mingi, anakuona wajabu ajabu, mwisho anashindwa kuzogelea.
Okay. Ndio.
Kwa maana inabidi kwa kawaida tu, lakini kuna sehemu nikifika, mbona nafika kama David El Presidiaro msanii, nafika pale na heshima yangu nitapewa.
Ndio.
Na sasa niko mkazi yangu, par exemple mkutiri, kuko mtu ambaye akijua tu kwa niko msanii anaogopa kuleta nguo, atakuwa na mafiere ule.
Okay. Ndio. Ndio.
Akifika na nikuta niko ambrie na mavitu vitu, mbo labda anaogopa, nadhani kuwa nikifika na au akifika anakosa gisi ya kunifokea, gisi ya kunitombokea kama angepashwa nitombokea pale, sababu anajua huyu ni mtu mkubwa.
Anaogopa. Ndio.
Inabidi kuwa tu simple, ndo maana nina hali yangu ya kawaida ambayo najifanya mtu kama mwingine, lakini mwenye vipaji, mwenye kujijua.
Okay. Safi sana. Tunajua una pande zote una mashabiki. Kuna wale wanakupenda kwa sababu uko fundi cherehani mzuri, na kuna wale ambao wanakupenda kwa sababu huko mwimbaji mzuri, lakini pia kuna wale wanakupenda kwa sababu huko kijana mzuri kwenye mtaa, labda unatoa shauri, unaishi na vijana wenzao vizuri. Sasa tuishi katika tabaka zote tatu hizi, wote wanataka kuwaridhishe, hasa katika swala la music na ufundi cherehani. Unawezaje kuridhisha mashabiki zako? Kwa hao watakuwa wanapenda, watakuwa wanapenda waridhisha, hao watakuwa sasa muda wako unakuwa unaushare vipi kuwaridhisha mashabiki wako wote?
Imagine kuna clip fulani hivi ya Mairo. Mairo waliimba Mairo, Belami na huyu msanii mmoja hivi wa Fizi.
Ndio.
Hiyo nyimbo mimi ndo nimewavisha. Sawa? Bon, imagine siku ya clip ilinibidi niwepo sababu kulikuwa zingine nguo ambazo wenyewe hawataweza kuzivaa, inabidi niwe pale niwaonesha hii weka hapa, hii weka hapa, kama kuna kauzi nikakate.
Ndio.
Ilinibidi mwenzangu ye Mairo ni msanii naye, ilinibidi ananiambie tia inabidi siku hiyo ya clip tuwe pamoja, eski itawezekana?
Ndio.
Alinilomba hicho kitu akiwa na wasiwasi, sababu anajua siwezi nikaenda hapo, ananiona kama msanii mwenzake, niende tu mu location yake kufanya nini par exemple.
Ndio. Ndio.
Mais mimi kama couturier nikasema telefone niende representer kazi yangu nilifanya pale, sababu hizi nguo ambazo nimeshazishona wakizivaa vibaya pale, jina yangu itaenda vibaya.
Ndio.
Na kuna maklipe mingi wanaandika huku chini, nakuta ABMA wanatia ambaye alifanya ile kazi, kama ni Erda Fashion au David El Presidiaro.
Ndio. Ndio.
Sasa wakishaona ile jina pale afu nguo zikuvaliwa vizuri, mimi ndo watatukana, inabidi niwe pale. Na nilipofika pale sikufika kama msanii, nilifika kama couturier stylist ambaye alivalisha wasanii.
Ndio. Okay.
Nikafika na nikafanya kazi yangu vizuri, na ukichunguza ile ngoma watu walisifia, na kuna baadhi ya wengi ambao walikuja na wakanipa sifa zangu kwa kazi niliyofanya pale.
Ndio.
Ile nyimbo inaitwa kama One Senge, kama vile.
Yeah, nishaielewa.
Yeah. Na sio hiyo tu, kuna clip pia ya Shiliane ambayo ni Ina ambao walifanya na Future, kama Future, hiyo nyimbo pia mimi ndio nilifanya ile kazi.
Okay. Ndio. Huyu wa Ulaya. Ndio.
Kuna zingine ambayo tulifanya mimi na Jeda, ile We Celebrate, mwanzo mpaka mwisho ni mavazi ambayo nimefanya mimi, na nilikuwa najipresente pale sa stylist pale usanii na utia ambao upo, lakini natembea kama stylist sababu nisivunje kazi yangu ya style ya couture.
Ndio. Ndio. Okay. Kwa hiyo safi sana.
Yeah.
Kwa hiyo zile vazi ambazo wakina Jackson kutoka Baraka, Belami pamoja na Mairo, zile ambazo zilikuwa zina aina matoni kama chui na wanavaa makofia, kuanzia kofia na ule muonekano wewe ndio umetengeneza mpaka suruali, labda viatu.
Yeah. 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 Mpaka chini, mpaka pantalon, labda viatu tu. Yeah.
Da. Maanake ile video nimeiona, lakini nilikuwa sijaelewa nani ambaye amefanya ule ubunifu wa zile vazi.
Yeah. Yeah, na ukiona making of utanikuta pale.
Mimi nikadhani labda ni nguo ambazo walienda kununua ambazo tayari zimeisha shonwa, kumbe wewe ndio umeshona zile.
Hapana. Na iko hizo tu nguo zote ambazo zimevaliwa pale kwa ni mimi.
Ndio. Big up sana mzee.
Yeah, asante.
Big up sana.
Asante.
Lakini hatuko kwenye watu maliza kwenye maisha, tuko katika swala la music.
Yeah.
Kwa hiyo kipindi hicho na unakwenda nabeba, unakwenda kusimamia kwenye upande wa location, ulisimama kama fundi cherehani ama kama mfanya muziki?
Kama fundi cherehani.
Kama fundi cherehani.
Yeah, sababu niheshimishe kazi yangu.
Okay.
Yeah.
Sasa unawezaje kuridhisha mashabiki zako ambao wanakupenda kimuziki na wale ambao wanakupenda kwenye ufundi cherehani?
Yeah.
Wote wanataka tuwaridhishe.
Ambao wananipenda kimuziki, nadhani wanasubiria waone video yangu, wanasubiria waone wasikie nyimbo zangu za mpya, wanasubiria waone kila mara nawapa news kama hivi hapa.
Ndio. Ndio.
Walikuwa wanasukuna ambao walikuwa wananiambia mbona siku hizi hatukuoni kwenye Mwana we Kaya, sababu Mwana we Kaya, asante Mwana we Kaya imeshanipatia mtu fulani hivi mpaka leo ananisaidia, sababu aliona tu interview kwenye TV Mwana Wekaya.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay.
Na huyo huyo mtu aliniuliza mbona siku hizi sikuoni kumwana Wekaya.
Ndio.
Donc acha niseme merci kwa ile, na mashabiki wangu nadhani wanasubiria ni hayo tu.
Okay.
Niimbe, nifanye concert, wanasubiria nione video mpya, wanasubiria wasikie waliniinvite wapi, ndakuwa wapi, weekend yangu itakuwa wapi semaine, sababu kuna ambao wanafurahia tu tuwe pamoja, tuchangie chupa moja au mbili.
Ndio. Okay.
Ya, na niko disponible wakinihitaji kama ndakuwa sina mengi ya kufanya.
Ngoja basi tuzungumze kwanza kuhusu discussion.
Yeah.
Ni kwamba hasa sasa katika miezi ya mwisho mwisho kuanzia mwezi Novemba, Disemba, hiyo miezi ambayo msanii anatakiwa kuonyesha nguo zake.
Yeah. Yeah.
Twende basi kwa wewe fundi cherehani ambaye unakuja pewa nguo nyingi sana ushone. Lakini pia mashabiki zako wanataka kuona show yako, lakini pia wanataka kuona vitu vyako vipo ambavyo unaweza ukavifanya kwa kuaga mwaka mpya.
Yeah.
Je, hii miezi ya mwisho mwisho unawezaje kuibeba kuwashibisha mashabiki zako wanakupenda mziki, lakini pia na wale ambao wanakuwa wanategemea washonee nguo nzuri, wale wanaopenda kazi zako unazozifanya?
Mbo, unaona zamani, sio zamani mpaka sasa watu wengi wanajua kuwa wakutirie ni wasema uongo.
Ndio.
Sio sababu wanasemaka uongo, hapana.
Ndio.
Ni sababu ya kutokukataa pesa.
Ndio.
Mbo, siwezi nikachukua nguo tatu zenye niliambia wateja waje kesho wazichukue, na wakati muda ambao ninao sitaweza kushona zile nguo tatu.
Ndio. Okay.
Nitasema uongo tu.
Ndio.
Sasa mimi sina ile culture ya kukamata cha mtu bila program. Ukiniletea nguo nakwambia bwana sina muda mpaka siku fulani.
Ndio.
Ukikubali hii nguo yako utaichukua siku fulani sawa. Kama sio hivyo sitatumika. Ndio sinavyoishi mimi.
Okay.
Nikijua tu kesho kuna show, inabidi nipate par exemple 5 heures au 3 heures ya kupumzika.
Ndio.
Donc il faut ni arrêter kushona avant les 5 heures. Pale hata uje unipe ngapi, ndakwambia labda uchunge siku fulani.
Ndio.
Ndio kisi mimi natumika, na sio tu wakati ya bonne annexe unasema ile mamiezi ya mwisho mwisho. Na saa hizi ukiniambia nitakuletea nguo ya kuvaa kesho, nitakwambia hapana.
Ndio.
Sababu kesho sitakuwa, kesho niko naenda fasi fulani. Lakini ukija unaniambia mbona naleta nguo nionyeshe program, nitakuonyesha program, kuanzia leo mpaka siku fulani niko okipe.
Ndio.
Me hizi siku mbili sawa, utachukua nguo yako siku fulani.
Okay.
Kuna nguo ambazo nafanya nazo mwezi, sababu mwenye nao alivumilia ile mwezi.
Okay.
Nipate muda mimi ya kuishona.
Hapo hapo.
Yeah.
Wakati mteja wako anapokuja anakuambia bwana, nina nguo, labda una show unayoandaa watu wateja watatu, wanne, watano ambao wanakuja na wana pesa mkononi.
Yeah. Yeah.
Wakati unapowakataa hauhisi kama kuna unawapoteza vile na kutokurudi, kwamba unawatengenezea kinyongo wakati wanakujua kama wewe ni mbunifu mzuri na unashona vizuri, alafu unapowaambia kwamba hauna kazi hautafanya, hauhisi kama kuna unyongo unawatengenezea?
Yeah. Naweza kuwapoteza kama niliwajibia vibaya.
Ndio.
Lakini kuna ile façon ya kuongea, namna ya kuongea ambayo na heshima, na kuonesha kweli. Ni kweli kweli tu inapitaka fasi yote.
Ndio.
Ukisema kweli watakuelewa. Ingo yako sitapata muda kweli. Sababu mimi nafanya tena hivi.
Ndio.
Kuna ambao wanaelewa hii. Na nikiwaambia tu okay, lakini baada ya show utakuwa ndio, wanaacha.
Okay.
Au ni urgence? Hapana. Acha basi unanipropose niende kwa nani? Wananiuliza mimi.
Ndio.
Kuna wengine ambao natumika nao, naweza nikamwambia hapana, ona fulani. Lakini fulani hapana, sababu atakawiza.
Ndio. Ndio. Okay.
Ndo natumika vile.
Safi sana El Presidiaro, mfalme wa ubunifu wa mavazi. Acha mimi nikuite kwa sababu uko like king. Umeona? Acha tuzungumze kuhusu swala mzima la music yako, alafu tuje tumalize na tukio ambalo lilipita hapa la kina Stamina.
Yeah.
Nafikiri mlikuwa pale nyinyi kama viongozi na baadhi ya protocol ambao walikuwa pale na mliwe kuona tukio.
Yeah. Yeah.
Tuguse kwanza kidogo kwenye mziki wako.
Yeah.
Unafanya mziki wa Kifaransa na kuna baadhi ya watu ambao sasa hivi wanaanza kukuinspire kutokana na uimbaji wako wa nyimbo za Kifaransa.
Yeah.
Unahisi kwenye kutoa nyimbo kwa Kifaransa message wafikie watu inakuwa inawafikia immediately au inakuwa inawafikia too late, kwa sababu unawaimbia kwa lugha ambayo hawaisikii, hasa tukiwa kwenye area ya Uvira?
Mbo, naimba Kifaransa, sio tu Kifaransa, naimba pia zingine lugha, lakini nafanya music.
Ndio.
Inabidi muwe narekebisha hiyo kauli, nafanya music.
Ndio.
Sa lugha inatokana na mtu, sababu tuko na wenye wanatuimbia vibembe hapa, kama ni vibembe, kuna ambao wanaimba Kifulero, kuna ambao wanaimba Kivira, kuna ambao wanaimba Kishi.
Okay. Ndio. Ndio.
Mbo, mimi nafanya nyimbo za Francais sana.
Mbo ni sababu ndo zinasikilika.
Ndio.
Nilianza kwa nyimbo za Kiswahili. Nikawa nikichanga nikifanya mbili za Kiswahili nafanya moja ya Francais.
Ndio.
Mais moja ya Francais najikuta inasikilika, inanipa nafasi kushinda hizi za Kiswahili.
Ndio.
Naongeza speed kwa nyimbo za Francais, napunguza kwa nyimbo za Kiswahili. Nakuwa nafanya mbili za Francais, moja ya Kiswahili.
Ndio.
Ndo navyofanya mimi. Na iko tu Kiswahili sababu kuna nyimbo zingine napima kufanya Kiingereza, kufanya hata lugha ambazo sijui, Lingala, niseme hivyo.
Ndio.
Donc niko musicien, napashwa créer, napashwa yeye ndafanya nini.
Okay.
Na kuhusu mashabiki, Congo français ni langue officielle. Kila mtu alisoma hata bonjour, bonsoir kwa masomo, na kila mtu anaisema gisi anaelewa, kila mtu anaisikia gisi anaisikia, lakini lugha ambayo inatukusanyisha niseme vile, Mswahili, Mkongo, Mluba, Mngala, tunapatana kwa lugha moja ambayo ni Kifaransa.
Ndio. Ndio.
Na Kifaransa ilinisaidia kitu moja hivi, kuimba Kifaransa, kupata mashabiki bebiko un peu supérieur.
Ndio.
Unakuta ni mashabiki ambao biko ni ba qualité ya juu kidogo hivyo, na haikunisaidia mimi tu, ilituma mpaka miziki ya Uvira inaanza fatiwa na watu wa aina ingine, sababu tu mimi nilioze kuimba Kifaransa.
Ndio.
Palikuwa mashabiki ambao mimi sitasikiaga miziki ya Uvira au asikiagi miziki ya Uvira sababu apendi ile façon ya kuimba ya yenye ilikuwa ipo.
Ndio. Ndio.
Lakini kupitia mimi nyimbo ambazo nikiwa nazo haikukuwa tu kuimba Kifaransa, ila na style ambayo naimba ilikuwa ni style ya za kizungu niseme vile.
Okay.
Kama ni vigumu one watu wa Kiswahili wanaimba sana techno au pop au wafanye sana blues, vya vile. Maana kia kuta mimi nafanya Kifaransa tena ma style ya pop, douce, musique douce, ile ma slow, blues, zouk.
Ndio. Ndio.
Na kia kuta zile style zilisaidia kukokota wengine washabiki ambao walikuwa wapendi ma afrobeat, hii ma muziki ambazo zinavuma vuma sana hapa, mpaka ikawaleta nao waanze fata muziki ya Uvira.
Ndio. Okay.
Donc pale ile muziki ilisaidia kitu fulani kwangu na kitu fulani kwa game nzima ya Uva, niseme vile.
Okay. Kwa hiyo wewe mziki wako unaoimba unakuwa haulengi sana Uvira, unakuwa unalenga hususan nyanja za juu.
Nalenga Uvira na nyanga za juu sababu Uvira kuna ambao wanasema sana Kifaransa, wanakijua sana na wanasikia.
Ndio.
Na kuko bakadre walikuwa wangana pinga sana miziki ya Uvira, kuonesha kuwa wasanii wa Uvira ni ba maibobo, niseme vile, ni watu wa kusoma.
Ndio.
Sababu kipindi hicho ilikuwa uache masomo ndo uanze muziki.
Ndio.
Ndo kwa maana wazazi wengi walikataa watoto wao wasiingie kwenye music.
Okay.
Lakini nilivyoanza mimi, mtu anakuwa surpris kusikia mtoto wa Uvira aliimba hivi, donc alisoma na anafanya kazi yake ya music. Ile kaleta sura nzuri kwa sanaa yetu ya Uvira, na mimi kanipa mashabiki ambao nilikuwa sitegemei.
Ndio.
Kuko ba chef ambao ni bafani yangu, nilikuwa surpris nafika mu bureau ya chef Uvira nakuta ana play music na nasikia muziki ni ya David El Presidiaro.
Okay.
Donc ileta revolution fulani hivi kwa music hapa kwetu Uvira.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Tunashukuru kwa historia kidogo ya mziki. Tuguse moja kwa moja kwenye tamasha ambalo nyinyi mlikuwa mnaandaa mkiwa kama baadhi ya wanamemba wa PCK ambayo ilikwenda kufanywa hivi soon kwa na kuleta msanii kutoka Tanzania Stamina.
Yeah. Yeah.
Tuambie ilikuwaje, maana maneno yalizuka sana sana hasa kwa kijana wetu pale Rama Kelly, lakini pia kutokea mzozo mkubwa kati ya Rama Kelly na PCK mwenyewe ambaye anapatikana pale maeneo ya Canada.
Yeah.
Tuimbie ilikuwaje?
Mbo, acha kwanza nishukuru ile ambaye alifanya ile event mpaka iwepo, ye PCK.
Ndio.
Hiyo show ni show kubwa ambayo Uvira ni kama miaka 5 au 5 hivi au 6 7 tulikuwa tujapokea msanii mkubwa hapa kwetu.
Ndio.
Lakini mpaka tufikie kumpokea Stamina hapa kwetu ilikuwa ni furaha, na wengi walikuwa waamini kama Stamina atafika kweli.
Ndio.
Sababu Uvira tunajua kusema mingi, mais hatujui kutenda.
Ndio.
Na tunajua kuponda sana kuliko kusapoti.
Ndio.
Ile show ilifanyika, niseme ni sababu tu ya vijana ngapi ambao walipambana ile show ifanyike.
Ndio.
Na palikuwa wengi ambao walikuwa wapenzi ile show ifanyike. Niseme kwanza wazi, au moins 70% ba chroniqueur au watangazaji hawakusapoti ile show.
Ndio.
Sababu kila mtu alikuwa anajua PCK ana hela, inabidi alipe hela ili promo ifanyiwe.
Ndio.
Sa kumbe show ilikuwa ilifanyiwa tu kama ilikuwa ni mkadri ya kuleta vibe over, ndo kwa maana Stamina alifika hapa. Mwenye show ambaye alikuwa ni sponsor wa show alisema Uvira acha tuizawadie, na hichi kitu malgré business ndani, ilikuwa ni zawadi kumpokea ule msanii hapa, sababu vile iko na maconditions mingi za aina pour que tupokee artiste wa ile niveau.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hatuna maukumbi za bien, no? Na tunajua mashabiki wetu.
Ndio.
Uvira shabiki anazoea show ya 1000. Sasa ukimletea show ya 5000 francs anapaniquer, bora aende kunywa nani masimba, aende kunywa mapombe ya makali makali mbarabara.
Ndio. Okay.
Sasa ile show ilikosa support ya watangazaji. Watangazaji au moins 70% bakusupport ile événement, na wote walikuwa wanajua nani PCK ana hela atatupatia hela.
Ndio.
Show ikafanyika ilivyokuwa. Budget ilikuwa ndogo kwa kupokea msanii kama Stamina.
Ndio.
No? Budget, sisemi budget ya kumleta yeye, sababu yeye alikuwa ameshampa zake. Pesa ambazo zilikuwa humu mterrain ni pesa ndogo kwa kumleta ule Stamina hapa.
Ndio.
Uanze ukumbi, promotion hii mama promotion tuseme ya radio, publicité ku radio, maaffiches ile makaliko.
Ndio. Ndio.
Eske mliona hata makaliko za mabango kubwa kubwa kwenye barabara?
Ndio, hakuna.
Alipofika hapa magari ambazo zingempokea nini? Sababu
Tuliona vitu vilifanyika vya kienyeji yenyeji, kama vitu vilikuwa kama si msanii mkubwa vile ambaye alikuwa anakuja hapa.
voilà. Pesa zilikuwa naendelea kumpokea msanii kama ule. Mimi nafanya show zangu tu hapa zinafika muma budget ya $1000.
El Presidiaro, unahisi yote hayo yalitokea kwa sababu ya nini?
Na
Kwa sababu uandaaji uliharibikia hapa au uandaaji uliharibikia kwake PCK mwenyewe?
Mbo PCK yeye akukuwa hapa Uvira, lakini kuna makosa ambayo alifanya yeye, na kosa zaidi aliyofanya ni baada ya show.
Ndio. Ndio.
Lakini kabla show yeye alikuwa sawa tu, ila tatizo ilikuwa ni sababu budget ya kupangwa vizuri.
Ndio.
Budget ya show entre yeye na ambaye alikuwa anasimamia show hapa ambaye ni Rama Kelly, walikuwa hawakupanga budget vizuri, wajue kupokea mtu kama Stamina itaomba hela ngapi
Ndio. Ndio.
kwenye maredio hapa, sababu fanye promotion ya demo kwa kila radio ni pesa za mingi.
Pesa nyingi sana.
Lakini ukichunguza gisi tulivyohangaika, sababu mimi nilikuwa namshindikiza Rama Kelly, tulivyohangaika kwenda négocier ma radio juu zifanye promotion ilikuwa ni shida.
Ndio.
Radio inafanya promotion, mais chroniqueur wa ile radio anakatala kuinviter bandaaji ya ile show ku émission. Kuna na tulipitia hemu. Mimi nilikuwa msanii, nilikuwa ndani mkamati ya pia ya hiyo événement. Ni événement ililumiza kichwa sana. Na réussite ile événement ya kwanza ilikuwa ni kumfikisha Stamina hapa. Sababu na kulikuwa watu ambao walikuwa chargé na kufanya contre campagne. Ke ni bongo PCK ni hata anataka tu kuwazulumu ule Stamina hata kuya hapa na wadanganya tu. Na hao watu ambao walikuwa na ponda show hapa ndio walikuwa wanataka kujifanya kujipendeza tena kwa PCK kwenye mitandao. Na naweza nikawataja tena majina hapa. Na kuna baadhi ya wakronikera ambao bali eo kazi yao ilikuwa ni kuponda event.
Ah.
Iko pale na page Facebook yake iko na ponda event. Na wasanii wakubwa, unakuta msanii mkubwa hapa Uvira andike tu hiyo sio event.
Ndio.
Na naweza nikawataja majina hao wote, wakina Mairo, wakina Gav, wakronikera, wakina Matia Misi, bajikomporte sa ba bebe mwile événement. Unakuta tu mtu anakuandikia pale événement ya kiduru ile bila kujua kwanza shida ambazo wengine wanapitia. Ile show ililumiza kichwa mpaka Rama Kelly, ewa ulitumika brother, big up.
Ah!
Yeah. Ile show
Pole sana. Hiyo ilikuwa ni safari ndefu sana.
safari ndefu.
Hiyo ilikuwa safari ndefu, na kwa sababu hata pale kwenye event hatukuona wasanii wakubwa ambao walitokea pale.
Yeah. Sa imagine ukuwe na budget tutie hata ya $1500.
Ndio.
Kisha wasanii tu watatu, kila mmoja analomba $500 juu ya participer mshow. Donc ile 1500 yote tuwape hivyo. Kisha radio tutailipa nini?
Ah.
Transport ya kwenda kutafuta nani ya serikali, madocuments za serikali zitatoka wapi? Service tatu za leta, culture et art, mairie na Sokoda.
Ndio.
$50, $50, $50. Hiyo $50 ni ya nini? Ya kwenda négocier. Tunafika sababu tuko watoto wa nyumbani, tunapiga na magoti. Lakini kiukweli ilikuwa ni kila service $100, $100, $100. Zikishatoka hiyo 300, mwile budget utafanya nini?
Da. Kwa hiyo baada ya kumaliza event kulizuka maneno kwamba Rama Kelly alikula pesa, PCK alituma pesa nyingi sana, alisema kwamba kila region ingetakiwa kupata dola 150.
Mimi acha niseme kweli, PCK ni braza yangu, alitusaidia sana mpaka ile show kufanyika.
Ndio.
Kama anasema alifanya kosa moja baada ya show, ni ile akutaka kupewa ripoti.
Ndio.
Baada ya show wanapana rapport. Show ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, recette ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi.
Kwanza wapi mshawahi kuona show inafanyika mercredi Uvira? Ile show ilikuwa siku ya tatu malgré Saint Valentin. Uvira Saint Valentin haina vibe yoyote.
Ndio.
Uvira tungana ka ushamba fulani ambao hatupendi kujiadapte na zingine vile malgré ile connotation ya vile yenye tupatia.
Ndio.
Unaona? Show ilikuwa mercredi. Depo zote zinafungua, kila mtu yuko kwenye kazi yake. Kwanza na masomo ile siku ilikuwa hapakuwa hata congé. Sawa? Mais show ilifanyika. Ingine erreur. Walumbana Stamina Burundi mpaka aje ile ile siku ya show. Mashabiki washa désespéré, huyo hatakuja tena. Alifika siku ya show hapa na 16h, saa 10 ndo Stamina anafika. Na inabidi saa 12 awe kwenye ukumbi. Watu walikuwa wameshachoka, wanajua tu Stamina hatakuwepo tena.
Da.
Sa gari ambazo zilienda mkamata Stamina, ulue gari zilikuwa gari mbili. $100 kwa kila gari.
Kwa msanii mkubwa kuenda pokelewa na gari mbili tu peke yake.
Nilizungumzia swala ya budget. Ukishakamata gari mbili ni sababu uliona hizi ndo uwezo ambayo ipo.
Ndo pesa zinapatikana hizo.
So utaenda chukua gari 10 na uko na pesa gari mbili.
Haitoweza.
Haviendani. Ndo kwa maana mimi simlaumu brother PCK au kumlaumu Rama Kelly. Me show ilijibeba. Na ilikuwa réussite sababu ile pesa ilikuwa inaendana na kumpokea Stamina, ila tukampokea na akafurahi yeye sababu alifika kwenye show na akatufanyia mazuri, alipromet Gaspar kolabo na wameshafanya ile kolabo. Eske sio réussite ya Uvira? Ye Stamina aliimba na dogo wetu hapa Sapologwano. Mbona hatukuonaga hata picha yeye na Stamina walivyoimba? Lakini ghafla tu Stamina anafika, ilikuwa opportunity ya watu wengi kumuona na kukamata picha mpaka na kuongea naye, na akatuaidia na ni collab na msanii wetu wa Uvira ambao tuliona.
Ndio.
Mimi nimeshaona mbosi haijatoka, lakini wamefanya kazi na Gaspar na nyimbo iko tayari hivi, labda ni Gaspar Yesa ndo anajua siku hata ni kitu ya kumwambia tena yeye PCK merci, sababu kufika kwa PCK hapa Gaspar ameimba na Stamina.
Ndio. Labda tumalizie moja kwa moja kikao chetu. Walimzungumzia sana Rama Kelly kwamba amefanya ukorofi kwa pesa, kwamba kila media ingetakiwa kulipwa dola 150, lakini ilikuwa sio hivyo. Na chanzo kikubwa ambacho kilituma mamedia nyingi zisisapoti event hiyo ilikuwa kwa sababu Rama Kelly aliingiza ukorofi mule ndani. Je, tufungulie katika hilo swala lilikaje?
Acha niseme hapo, kama ba chroniqueur wote bali boycotter kwa promotion ile événement ya kwanza, ilikuwa kila chroniqueur alikuwa anapenda yeye ndo apokee Stamina. Hata mimi ungeniambia ewa wendo usimamie hii kumpokea Stamina, ningekubali sababu CV yangu iongezeke na nipate maaccès kwa Stamina, nianze kuwa naongea naye n'importe quand sababu ni msanii mkubwa.
Ndio. Ndio.
Sa kila chroniqueur alikuwa anapenda apate ile fasi ya Rama Kelly. Sa hakuna gisi, sababu kila mtu ana bahati yake.
Ndio.
Ile bahati iliangukia kwa Rama Kelly mpaka sijui aliipataje. Sababu yeye Rama Kelly na PCK hawajawahi kuonana. Mimi PCK ni brother wangu, ni kakaangu.
Ndio.
Sawa? Lakini yeye Rama Kelly hawajawahi hata kuonana. Lakini alipata bahati yake ya kusimamia ile show kuanzia ile award ya PCK mpaka show. Sa watangazaji wote walikuwa wanapendelea ile fasi. Wote wale watu wa mitandao wa ma Facebook, wa chroniqueur kwa radio walikuwa wanapenda ile fasi. Ndio kwa maana walikuwa wanafanyia Rama Kelly contre campagne. Wote walikuwa wanamponda Rama Kelly kwa PCK kabla ya show. Wote walikuwa wanamponda Rama Kelly kwa PCK. Sa wakati show iliisha, PCK akalia kusema kwa walimdhulumu, show haikufanyika vizuri. Wale ndio wakakuwa tena wa kwanza kuwasha ile moto. Ile moto iwake sana na kutukana yeye Rama Kelly kwa alikula pesa, lakini Rama Kelly hakukula pesa. Kwanza kwa taarifa yako, mpaka leo kuna deni ambazo Rama Kelly angali nalipa juu ya show ya Stamina. Sababu na mimi nimelipa madeni. Security yote ambayo ilikuwa mule ndani ni security ambayo mimi nilitafuta mkonesansi yangu bila malipo yoyote, lakini ilibidi niwalipia angalau nauli transport.
Ndio. El Presidiaro, unajua tuna mambo mengi ya kuzungumza kuhusu hili swala.
Mimi nilipoteza pesa kwa ile evenement.
Hacha tutengeneze ije kuwa na sehemu ya pili ambayo watu watatufuata, kwa sababu tunaona kabisa muda wetu hakuna.
Haina shida, si tupo tu.
Kwa hiyo hacha tufanye kwamba tutatafuta muda mzuri ambao tutapiga mastori hapa kwenye studio zetu za Mwana Wekaya ili watu wajue mambo mengi sana kuhusiana na hilo.
Yeah. Na hiyo isikuwe tu ya hiyo swala.
Ndio.
Mashow mingi Uvira, hata show zetu ambazo tunazifanya Uvira bado changa.
Ndio.
Uvira tuko tungali na vya mingi vya kurekebisha. Sasa ambao tunajitolea kufungua njia, watu heshimu. Mimi niko msanii, Lakini najibandikiaka mwenyewe maafishi.
Okay.
Sa unasikia artiste mwenye ko gate mwe bangali nauzia na kaboka juu aende mu studio juu aimbe. Mimi nasikia sasa kichwa inaniluma. Nakuta kasanii kiko pale kana, na akatumikake hata.
Ndio.
Kazi ni kulomba tu meneja na kulomba lomba njiani kwa shabiki. Lakini ndo anakuwa wa kwanza, mwenzake alifanya show, anamlomba dala 100, dala 500.
Ah.
Na leo kuna bila haya kwa mweko kwambia bila $500 sitakia kushow yako. Ukipunguza sana desa. Sale ya Uvira pour que ipate ni pesa ngapi? Bashabiki ya Uvira pour que balipe show ya 2000 francs. Il faut ay. Radio hazitakuitikia kufanya promo bila pesa. Kwanza acha tu nikuona shukuri ma TV online mwana weka inatufanyia ma interview bure hapa. Unaona? Mais ni vitu ya kushukuru sana mwana weka haya, thanks tena. Sawa. Na mengi ya kuongea lakini acha nimalizie na kumshukuru yeye Brother PCK.
Safi sana.
Na nimeanza tena na kumshukuru.
Ndio. Ndio.
Sababu alijitolea kusupport na kufanya ambavyo vilikuwa vifanyike hapa kwetu.
Ndio.
Big up kwake, naendelea kufanya vile. Lakini inabidi naye atusaidie tu awe naelewa mwingine inahitaji nini na awe nasikia kidogo shauri ambayo ina ya vitu ambavyo anastahili kufanya hapa kwetu Uva.
Ndio. Ndio. Okay.
Uva yakuwa fasi ya kuja kutegemea pesa kutoka kwa mashabiki kwanza. Uva ewa ingali na vitu ambayo yenye il faut mtu wa Uvira mwashe elewa Uvira ndo afanye ile kazi.
Ndio.
Niseme hivyo. Na wewe ambao uko nje utusaidie kwa ile moja mbili connection tuzipate, lakini siwe kutuponda kuwa Uvira hatufanyi kitu.
Okay.
Sababu Uvira tunatumika double, kichwa tafuta pesa na uexecute hivyo utafanya. Inakuwa triple hata. Tunafanya kazi kubwa kama mimi hivi, uwe msanii, wewe peke ujiandalie show, utafute pesa za nini?
El Presidiaro.
Mwe ba artiste be mko gate, pardon, msikuwa naingia mbenya moyo.
El Presidiaro. El Presidiaro. Sasa mimi naweza nikasema kwamba tunashukuru sana kwa hayo yote ambayo umekwenda kutuambia, lakini tutajitahidi sana nikutafute tupige mastori zaidi zaidi na zaidi kwa ajili ya haya ambayo yanaendelea
Ya, nitashukuru sana sababu ni mengi tu ambayo ninayo kuongea kuhusu sanaa yetu na kuhusu sanaa yangu binafsi. Mungu atupe.
Lakini pia chukua na muda wa kushukuru baadhi ya media ambayo ulitembelea wakati mko kwenye mkandarasi wa
Ya, media ambazo zilitupokea kuna Nguvu za Uvira ya Honorable La Fantasy, kuna RNDT ile ya Catholic.
Ndio.
Mbo zingine radio niseme kweli ilikuwa ni mashingo upande.
Poleni sana.
Ni mashingo upande niseme hivyo.
Poleni sana.
Mbona ma TV online la ça va, mwana kaya nani zaidi Uvira News TV, nini ingine?
Ndio.
AC Company, nadhani hizo tu kama kibenge hivi.
Ndio.
Ame zingine zote zilikuwa nasaidia, unaona hawafurahii shingo upande niseme hivi.
Kishingo upande.
Sababu walikuwa wanajua PCK ana hela. Labda walikuwa wanajua PCK alituma $10,000 au $20,000, kumbe budget ilikuwa finyu ndogo sana mpaka na aibu ya kuhitaji ya kumpokea msanii kama Stamina.
Ndio. Ndio. Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, nafikiri kabisa mastori ni mengi sana kama ulivyomsikiliza kabisa El Presidiaro anatoa mambo mengi dhidi ya mziki wetu wa Uvira. Bwana, tuna mambo mengi ya kuzungumza na El Presidiaro. Kwa hiyo mimi naitwa Eric Nelson. Usikose kabisa kufuatilia kwanza sehemu ya kwanza, lakini kutakuwa sehemu ya pili. I promise you kwamba usikose kuifuatilia, ina sehemu yake ya pili ambayo tutakwenda kufunguka mambo mengi. Hiyo ulikuwa unaendelea kuisikiliza na kuifuatilia ni idhaa ya Mwana Wekaya TV ambayo inaendelea kukuperushia baadhi ya mambo. Ila cha kukuomba tu usikose kabisa kufuatilia story hii, kusubscribe, kushare kwa watu wengine na kucomment, lakini pia usikose kugusa na alama ya kengele ili kupata notification kwa taarifa zetu tutakazokuwa na kuletea. Asante sana na kuomba tu fuatilie kwa amani sana. Chao.